Lakini siku ya leo kwa historia ya dunia haijawahi pata tokea, ni kikao cha usuluhishi wa mgogoro wa DRC wa jumuiya mbili kukutana kwa wakati mmoja. Jipigeni makofi sana. Yaani ni kitendo ambacho duniani haijawahi kupata Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakati huo huo na Jumuiya ya SADC nchi kusini mwa Afrika, kukaa pamoja kuzungumza mgogoro kwa njia ya amani, na wakati huo huo wajumbe wa baraza la kata zote katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kukaa kujifunza namna bora ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani. Kwa kweli jipigeni makofi sana. Tumeitana hapa leo na nimshukuru mkurugenzi na timu yake na wakufunzi wetu. Kwa shabaha chache naomba nichagize. Tunafanya mengi, lakini kwanza ni kukumbushana, kuelimishana sisi wenyewe kwamba sisi wajumbe wa mabaraza ya kata ni wasuluhishi wa mwanzo wa migogoro yote ya ndoa, ya ardhi, ya mahusiano na ya maisha huko tunakoishi. Hata ukisikia mahala mziki unapigwa, sijui hawa wanakasirika, kanisa hili linapiga huku, huku wanakasirika, msuluhishi namba moja ni sisi. Hivyo tumeitana kupeana elimu na wenzetu, kukumbushana nini wajibu wetu katika kazi zetu, lakini nini mwongozo wetu unatutaka tuwe. Hivyo shabaha ya kwanza ya leo ni kutoa elimu. Sisi tunayo majukumu mengi, lakini wako wataalamu ambao pia, lakini wako wazoefu miongoni mwenu ambao kwenye michango ambayo mtakayotoa itamsaidia mwingine kujua wajibu wake ni nini. Hivyo la kwanza kwetu sisi ni kuelimishana. Hata mimi leo hii kama mkuu wa wilaya nimekuja hapa, nimepata elimu, natamani niendelee. Ndio maana hapa nimechukua hili mwongozo ili na mimi niuchukue nikausome. Haimaanishi mkuu wa wilaya unajua kila kitu, ila ukisoma, ukiwasikiliza wenzako utapata nafasi ya kujua. Tunakumbushana kwenye elimu. Dhamira kubwa kubwa kuliko yote ya utatuzi wa migogoro ni moja tu: mazungumzo, mazungumzo, mazungumzo. Leo hii tumesema marais wametoka nchi za SADC, wametoka nchi za Afrika Mashariki, wamepanda ndege, wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya nini? Jambo moja tu. Principle kubwa ya utatuzi wa migogoro ni moja tu. Ni nini? Mazungumzo. Nyingine zote zinazofuatia mwisho wake hauna amani. Leo hii mheshimiwa diwani hapa hata akinikopa hela milioni 5, tukaenda kwenye mazungumzo ya kunilipa, asinilipe, nikimpeleka kwa hakimu, akiniambia tu nikauze nyumba yake ili nipate milioni 5 yangu, yule atafurahi. Lakini anakubali milioni 5 nilimpa, moyo wake unajua kunirudishia hanirudishii. Nikaamua kwenda kwa hakimu, hakimu akanipa ushindi, nikaenda akanipa tuzo, nikaenda nikauza nyumba yake. Ile milioni 5 sio yangu, lakini ule mwisho wake ukoje? Lakini tungeenda kwenye mazungumzo tukakubaliana nitakulipa kidogo kidogo, na yeye kweli kwa dhamira akaanza kulipa kidogo kidogo kidogo, mwisho wake unakuwaje? Manake mazungumzo ndio principle kubwa. Ndio maana ukienda kwa jaji mkuu na mifumo atakuja kusema amewataka waheshimiwa majaji na mahakimu wote, cha kwanza tuanze na nini? Suluhu. Suluhu ni mazungumzo, na mwisho wa suluhu mara nyingi unashikana nini? Mkono. Ile hukumu nikimsubiri mwenyekiti amalize, ila kila mtu huwa anatetemeka, hajui mwisho wake uko wapi. Hivyo tumekuja leo Kuelezana principle muhimu ya migogoro ni nini? Mazungumzo. Mazungumzo ndio inatengeneza nini? Suluhu. Suluhu inazaa amani. Hivyo la pili, dhumuni ni mahusiano kati ya muhimili wa kimahakama na muhimili wa kiutawala kwenye ngazi zetu. Angalieni maswali ambayo mengine mliulizia hapa, mengine yanatokana na migogoro ya kimahusiano kati ya mihimili hii miwili katika ile ngazi ya kata. Hamsemi tu huko. Kuna wakati mwingine mnaporana na wenye viti wa mitaa kuhusu usikilizaji wa kesi. Uongo kweli?